Baada ya album ya
The God's Son.
hapana, jamani, nazungumzia Sound of
Ama nataka kusemaje?
Sasa unataka kusema album gani?
Africa. Sound of Africa.
Ah.
Nazungumzia album ya Rayvanny jamani, Sound of
Okay.
Sio The God Son.
Africa.
Sio The God Son.
Rayvanny anataka kuachia album yake nyingine sasa hivi baada ya kuachia miaka kadhaa
What is
Sound of Africa.
iliyopita album yake ya Sound from Africa.
From Africa, yeah.
Ehe. This time unaona amekuja na album yake. By the way, imekuwa ni album ya surprise fulani. Inaweza kuwa surprise kwa mashabiki zake, lakini isiyo surprise kwenye management yake au kwa yeye mwenyewe, huenda ndo alikuwa amepanga hivyo. Ni album ambayo ameiannounce anaitoa ikiwa imebakiza siku tatu. Sasa siku ya kwanza imekatika, siku ya pili inakatika leo. That means album inatoka kesho. Kesho ndo tarehe 10 na ngapi?
Tatu.
Kesho tarehe 13 ile.
Kesho kutwa manake. Kesho tarehe 12 kaka.
Leo tarehe 11, kesho tarehe 12, yeah.
Kesho tarehe 12. Kwa hiyo usiku wa kesho. Yaani usiku wa kesho album inatoka ya Rayvanny, ambao yeye kwa upande wake ameipa jina fulani hivi, yani kama alikuwa anatisha watu, The Big One.
Tunaenda humo humo kikubwa kuna The God Son, the big one.
The Big One.
Ni sumu peke yake ndio ina the ya Chino.
Sumu ile ya Chino EP.
Eh.
Ile ndo haina.
The big one.
Maybe ingekuwa album
Lakini naye pia mwanzo ilikuwa inaitwa The Poison, akaibadilisha ikaitwa Sumu.
Umeona sasa? Tunaenda humo
Yaani ni
na ali
humo.
the Planet Bongo, the wherever it is. Mwamwi, yani watu hawana muda sasa hivi.
The kile kidude cha kuzima na kuwasha utajua mwenyewe.
The switch off on. Watu hawana muda.
Bana, sasa kwenye upande wa albums mbona kama yeah.
Ngoja turudi hapo. Kwani unahisi matokeo ya hii album yatakujaje? Unajua tumezoea kuona wasanii ili waachie album wana promote sana, like wengine mpaka a year before, a month before, wiki before, lakini kwa Rayvanny imekuwa tofauti.
Sababu
Unahisi itapokelewa kwa mtindo gani?
kuna kitu kimoja kimeanza kunivuruga sasa hivi, siwaelewi elewi wasanii wa Bongo. Kwa sababu hata Zuchu pia tarehe 20 unajua anatoa album yake.
Mwezi huu wa 12. At least huo tumejua lini, muda kidogo.
Lakini since ame announce huo mchongo hajafanya promotion yote, ametoa tu pre-order nao. Ndio imeishia hivyo.
Shughuli imeisha.
Yani na sikutegemea hicho kitu kwa sababu Zuchu unajua ndo hiyo ndo ni album yake ya kwanza.
Ni album ya kwanza.
Ya kwanza. Kwa hiyo nategemea kuona kwamba itakuwa noma kabisa. Konde Gang pale nimeona Ibra ameachia EP yake ile Air Piano. Kusema za ukweli sijaona promotion hiyo. Yaani yule bwana mdogo naye yule anapambana kweli yani. Sijaona hiyo promotion ambayo nilitegemea niione yani. Mwana wetu yeye imebakia yeye tu. Sijui unanielewa. Lakini pia album ya Marioo
The God Son.
The God's Son, promotion yake mimi sijapendezwa nayo wala nini nayo.
Na maybe
Yani sasa hivi watu kama wanafanya for vibe yani atakupokea ka clip kake. Hivi unakumbuka mwanzo watu walikuwa wakipush album za Bongo?
kitu ambacho yeah, inakuwa ni noma.
Kama vita matisheti manini, watu wakuvaa madela yameandikwa The God's Son mtavaa. Yani timbwili timbwili, lakini sasa hivi wana promote kistar, unatia zako tu kwenye bio pale bwana, utaitafuta mwenyewe.
Tunawachia watu wa hip hop kwenye masuala ya kupromote album
Nafikiri sasa hivi
Au ndo kukua, au ndo kukua.
wako vizuri. Kukua ndo uache kupromote biashara yako.
no, mimi naiona kwenye engo ya kwamba tayari wasanii wameshatengeneza ile fan base. Kwa maana kwamba sio lazima, sio kwamba hakuna umuhimu wa kuwakumbusha kwamba nina hii project na ipush, lakini tayari wameshapata ile audience yao ambao wanaiaminia kwamba hii mimi nikitoa kitu ama nikifanya kazi yangu moja kwa moja anaondoka.
Ila sio lazima.
Ndio maana wana huo uhakika, kwa sababu sidhani kama kuna msanii yote ambaye anaweza kutupa hela gizani alafu asisubiri return, kwa sababu kufanya album tayari ni gharama,
Yeah. Unahisi au hiyo audience yako, audiences wao wako royal kiasi hicho, kiasi kwamba eti usiponikumbusha like na album inakuja ama hii hapa nitanunua.
kwa maana ya mashabiki wao. Hivyo unajua wasanii wanajua kwamba mimi mashabiki wangu pia ni wa level fulani hivi kupitia takwimu tofauti tofauti ambazo wanakuwa wanazikusanya pia kupitia kazi zao.
Alright.
Kwa hiyo mimi kama msanii nikiwa nafanya kazi ama nataka kutoa kazi, najua kabisa ni watu gani ambao nawahudumia na kazi zinaenda vipi.
Hamna. Mimi naweza nikasema kwamba wasanii wengi wa Bongo, 90% ya wasanii wa Bongo hawajui kupromote album. That's why pia album zao nyingi, mangoma mengi makali yanakufaga.
Asilimia ngapi?
Mi kuna mtu 90% wasanii wengi wa Bongo hawajui kupromote album zao.
Ina maana kuna wanaojua, si ndio? Kwenye hizo 10% zilizosalia.
Wawili watatu, ila wengine wote hawajui kupromote album. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Mimi kuna mtu nishia kumwambia kwamba unajua Rayvanny ana ngoma mimba na nani? Na Nasty.
Nasty C, yule South Africa.
Kutokea South Africa.
Akanambia ngoma gani? Nikasema kivumbi. Nikasema jamani, si ipo kwenye album hiyo ya niliyotoka kukutajia, Sound from Africa.
Ila ipo kwenye album, si ndio?
Kwa maana album ina
Kwenye album ya Sound from Africa, Rayvanny ana ngoma kafanya na Kizz Daniel.
Ana ngoma kafanya na Joeboy.
Nigeria hiyo.
Ana ngoma kafanya na mwanetu na sisi nimekutajia. Yaani ana mangoma shazi yako pale.
South Africa.
Kuna mtu nishawahi kumwambia kwamba kwenye album ya Marioo iliyopita, The Kid You Know, kuna ngoma kafanya na Tyla, na kuna mtu alinibishia.
International song.
Tyla gani?
Akatuma na message hapa.
Tyla gani? Wewe dogo ufuatiliagi mambo, watangazaji wa sasa hivi nyinyi mieyusho kweli.
Nakumbuka hiyo. Yeah.
Kaka mimi kweli mieyusho au ndo wewe? Kaenda kufuatilia kwa kakutana nayo kweli.
Kakuta
Blaza kweli ulisema. Mablaza mpo makini sana siku hizi. Nikasema officer vipi tena? Si ndio kunichalazia hapa.
kama tena bana.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba wasanii wengi inawezekana hawawezi au hawana ujuzi wa kupush album. Ila inawabidi watoe hizo album kwa sababu wanatakiwa kutoa album.
Wanaita kutengeneza CV.
Recently tukizungumzia album ya Jay Melody hapa. Therapy, au sio? Alafu pia kuna mawe mengi sana mle ndani. Sio, unanielewa eh? Yaani kuna jiwe linafumuka tu moja moja ile pap, mtu analipata anajua kwamba kumbe hii ni ngoma fulani, hii ngoma fulani ipo kwenye album fulani.
Of course.
Kuja kujua kwamba ipo kwenye album fulani pia ina take time. Ukija kwenye promotion ya album ya Mbuzi, unaona the ambavyo imekuwa. Kwa hiyo unaona kama asilimia kubwa ya wasanii Tanzania ni kama, sitaki kusema kama wanachukulia easy hivi kupromote hizi albums, lakini nafikiri hawatengenezi mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba album zao zinaenda na wanapata return.
Unaanza kumbe ilitoka.
Na sidhani kama hiyo return inapatikana kwa style kama hiyo.
Which means kama wangekuwa wanafanya vitu serious, like wana promote kama vile ambavyo sisi tunatamani, wangekuwa wanapata zaidi ya kile ambacho wanakipata.
Yeah.
Kupata wanapata kama walivyosema kwamba wana uhakika na audience wao, lakini kama wangefanya promotion ambayo sisi tunatamani wangeifanya, I'm totally sure wangepata zaidi ya kile ambacho wanakipata. Kwa lengo la kupata inabidi wafanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa maana ya promotion, then mwisho wa siku tuzidi kuona wasanii wetu wakizidi kusemekana kwamba wana pesa kuliko wasanii wa Kenya.
Bana, nakumbuka kipindi fulani hivi kulikuwa kuna zile album za pamoja ambapo inafanywa collection ya nyimbo kadhaa ambazo zinaiti. Mfano msimu huu labda wa holiday, unachukua nyimbo kadhaa ambazo ziko on tap sasa hivi au ambazo zimetoka kuanzia labda mwezi wa 6 mpaka sasa hivi zinatengenezwa kwenye collection album ya side A na side B, nazungumzia kwenye tapes hizi.
Kitambo.
Alafu unaona masuala ya internet teknolojia yalikuwa chini, lakini promotion ambazo zilikuwa zinafanyika popote ulipo, yani mpaka ndani ndani huko zile albums zinakufikia, kwa maana kulikuwa kuna wale distributors, mamu na kadhalika, si ndivyo? Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kwa sababu ya utandawazi ambao tuko nao sisi. Tukizungumzia tasnia yetu kama sisi watangazaji, tukizungumza nao, unajua kama sasa hivi tunaongea, lakini kuna wasanii wamejifungia magetoni wanatusikiliza, wanasema jamaa anazungumza kitu gani?
Ndio.
So utandawazi umekuja kusaidia, lakini ndio umefanya ile kasi ya kusupply ama kuwafikia, kufanya promotion zaidi ya album kurudi nyuma.
Kifupi kudumaza akili.
Noma.
Huu utandawazi, trust me or not, umedumaza akili za watu wengi sana, wakiwamo hao wasanii.
Kwamba mtu akishakutupia tu ile imetosha.
Wanaamini sana hiyo utandawazi.
Sema mimi hapa nilichogundua, ujue kwa hesabu yangu ya haraka haraka nilokuja kujuaga, inawezekana zamani mabrother walikuwa wana vitu vingi sana, afu walikuwa wanajua wanafanya nini. Kwa sababu zamani kuna dude moja tu ambalo ndio linabeba album nzima. Yaani mtu anatikisa dude moja likiondoka hilo linakuja na vifungu vya kutosha.
Shughuli shaisha.
Hata siku hizi mabrother wanajitahidi kwamba kwenye album wahakikishe kila ngoma kali.
Kila ina mawe.
Sasa kwenye kila ngoma kali hauwezi kuhit kwenye ngoma zote.
Ndio tunaua hit song. Na ndio tunaua hit song.
Kwa sababu honestly umehitaji hapa album ya Young Lunya ina ngoma kali kichizi, afu Mbuzi mwenyewe kaziletea madharau, afu Mbuzi kazingua kweli kweli.
For real.
Kama ananisikiliza hapa ajue katika album ambayo Mbuzi amepuyanga kwenye kuipromote ni ile.
Na ulitamani aipromote.
Yaani moja ya album Mbuzi ilibidi aisimamie kabisa. Mbuzi kaacha kupromote album yake, ana promote ngoma kafanya na D-Voice. D-Voice nani?
Divoice msanii bwana, vipi?
Sasa D-Voice yes atapushi. D-Voice kasha push, endelea kudili na wengine. Mle kuna ngoma kafanya na mabrother wengi, kafanya na Taita mle, kuna ngoma kafanya na Sugu ndugu yangu. Kuna ngoma kafanya na Omari Mwanga lile noma lile.
Nakumbuka.
Yaani kuna mangoma mengi mle amefanya noma, kuna ngoma inaitwa Tungi mle. Hiyo shagi za Tungi.
Wameridhika. I think wameridhika.
Lakini yeye amepromote ngoma ambazo nimeona amepromote ni ngoma alofanya na D-Voice na yeye alofanya na Omari Mwanga.
Mnauliza lakini wasanii kitu gani ambacho wanapitia
Kupitia kuhusu nini?
kuhusiana na muziki wao?
Kwenye issue za promotion?
Masuala ya management, masuala ya usimamizi, financial na kila
Kwa management
Hata sisi haya hatuhusu,
kitu.
zitakuwa zina
washatoa album.